Ni mwangalie wananchi wanataka kiasi gani, ila akishampa mkopo akivuna sana kurudishia hela yako. Au mnasemaje wakulima? Au mnasemaje wakulima? Njoo muwe na kikao na wakulima hawa. Ili mtu anafikiri kwamba nikipata hizi fedha na shamba langu lile linawaka vizuri, nikalima vizuri, nitapata fedha za kutosha. Kwa njoo tengeneza mkakati, msisubiri wakati wa mavuno. Njoni sasa wakati ambao watu wanauhitaji, ongea nao, tafuta namna ya kuwakopesha kwa mujibu wa utaratibu ulivyo, then wavune mazao mazuri, ili mradi zile pembejeo ambao wanapata ziongezee kwa kile ambacho wao wanafanya.
Mimi nimesimama hapa kusikiza bei ya ufuta, lakini harakati nilizozipata, changamoto nilizopata, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nimekula miezi 6 mfululizo unga wa muogo na mboga ya lilende, majani yasiyo na kiungo chochote kile mpaka leo hii. Huu sio mwili wangu. Kwa hiyo watu wa benki pia, watu wa benki, narejea tena kwako, ulishawasisitizia watengeneze tume pia watufikie sisi, waangalie tunatakiwa kitu gani, lakini sio kwenye korosho, hata ufuta pia.
Kipindi cha kulima kuna mtu anakuja na pesa zake anakulingishia na nini, na ukiangalia zina gharama kubwa ya uendeshaji kwenye kilimo chako. Sasa ili ufikie hayo malengo lazima uendeshaji uwe wa hali ya juu, na wewe ukiangalia hauna kipato chochote wewe mkulima. Kwa hiyo unalazimika uchukue sasa kile kiasi kwa hali yoyote ambayo anapanga bei ili ujikwamue, na unakuwa hauna namna.
Mnada wetu wa leo bei ya juu ni 3122 na bei ya chini ni 3114 kwa upande wa MAMCU, na kwa wenzetu wa TANECU bei ni moja, 3100. Kwa mnada wote bei ya juu ni 3122 na bei ya chini ni 3100.